BTV Habari.
Waislamu wa kata ya Ikindilo wilayani Itilima wameahidiwa kupatiwa mabati kwa ajili ya kupaua msikiti wao. Kaimu Shehe wa mkoa wa Simiyu Isa Kwezi akihutubia waumini wa dini hiyo katika maulidi iliyofanyika wilayani Itilima ameahidi BAKWATA mkoa itatoa mabati yote 80 kwa lengo la kuezeka msikiti wao ili wapate mahala pa kufanyia ibada. Kaimu Shehe wa mkoa ameahidi kumaliza kilio hicho cha muda mrefu ambapo wanakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na mahala pa kufanyia ibada.
Na viongozi wake kwa sasa tunahitaji kujenga imani kwa wale ambao walikuwa wanaona BAKWATA ni baraza ambalo halina watu ambao wanajitambua. Sasa hivi baraza lina watu wanajitambua, wako kwa ajili ya maslahi ya dini, na ndiyo maana ndugu zangu, utaona popote tutakapoalikwa tunakuja kwa nauli zetu, hatuombi nauli ya mtu. Hata huko tunakotoka tunatoa fedha zetu mifukoni. Hapa mimi na ratiba za maulidi kwa mwaka. Ikindilo wanahitaji sasa upauaji, wanachohitaji ni bati 80. Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Simiyu chini ya kaimu shekhe wa mkoa, sisi tunatoa bati zote 80 kwa ajili ya uwezekaji wa jengo hilo la msikiti. Bati hizo tunazitoa. Kikubwa nyinyi Ikindilo, tunaomba muwasiliane na shekhe wenu wa wilaya, muandike barua kuja mkoani kwamba tunaomba bati 80 kwa ajili ya kuwezeka msikiti wa Ikindilo ambao uko katika hatua ya upauaji. Mkishaandika barua hiyo ije kiofisi, ili kesho na kesho kutwa isije kaonekana shekhe ametoa bati amepeleka nyumbani kwake, kwa sababu nilichoahidi hapa mimi nimeahidi kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo bati 80 inshallah zitapatikana, alafu tutafanya fikra ya kuhakikisha mbao zinapatikanaje.
Akiongelea malengo na mikakati waliojiwekea ni kujenga zahanati na maabara kwa kila wilaya.
Tunasema ni matibabu ya nini?
Ya dharura.
Ya dharura. Sasa tunataka tuseme kwamba Waislamu tuna kila hali ya kuhakikisha tunajenga hospitali zitakazotibu kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu. Mwanamke atibiwe na mwanamke na mwanaume atibiwe na mwanaume. Na hili tunaenda kulichukulia hatua kwamba hospitali ya kwanza tunakwenda kuijenga pale Maswa kwa jitihada zetu, kwa fikra zetu, na Allah ataweza kutujalia tukaweza kutimiza malengo yetu.
Sallallahu Muhammad.
Tunajenga maabara. Tunajenga maabara ya vipimo vya binadamu, ambapo pia vipimo hivyo vitafanyika kwa kufuata sheria za dini. Mwanamke apimwe na mwanamke na mwanaume apimwe na mwanaume.
Awali kaimu katibu wa BAKWATA wilaya ya Itilima Haruna Taratibu amemuomba kaimu shehe wa mkoa kuona namna ya kuwasaidia Waislamu wa kata ya Ikindilo kupata mabati kwa ajili ya kupaua msikiti wao. Pia kaimu katibu huyo amesema moja ya malengo waliofanikiwa kuyafanya ni kujenga nyumba ya shehe wa wilaya Itilima.
Tuna ujenzi wa nyumba ya shehe katika msikiti mkuu wa wilaya ya Itilima, yani Masjid Rahma, ambao upo katika hatua za awali na ujenzi unaonekana hapo mbele yako ukiwa unaendelea. Na vile vile tuna ujenzi wa msikiti katika kata ya Ikindilo, ujenzi upo katika hatua ya upoaji. Hizo ni juhudi chache tu ambazo zinafanyika katika wilaya ya Itilima katika kuhakikisha dini ya Allah inasonga mbele. Ndugu mgeni rasmi, harakati zote zinazoendeshwa na juhudi za waumini, harakati zote zinazoendesha katika wilaya ya Itilima zinahusisha waumini kuchanga kila mwezi ili kuhakikisha Uislamu unasonga mbele katika wilaya ya Itilima. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada zinazoendelea, pamoja na jitihada tunazoendelea nazo katika kukarabati, pamoja na jitihada zinazoendelea katika msikiti mkuu.
Wa Simiyu wa kukarabati msikiti wa Ijumaa, tunaomba utumie hadhara hii angalau kutoa neno la faraja kwa harakati zinazoendelea katika ujenzi wa nyumba ya Shekhe, yani Masjidi Rahma, na ujenzi wa masjidi ya kule Ikindilo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunashukuru sana kwa kuja na kukubali mwaliko wetu wa kujumuika sisi na kwa kujumuika nasi. Tunashukuru sana kama jumuiya ya Waislamu wa Itilima, kwa kweli tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana Itilima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Waumini wa dini hiyo wilayani Itilima wanaungana na waumini wa maeneo mbalimbali kuadhimisha uzao wa Mtume Muhammad.